Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio nikusimulie na kukumegea kwa undani kabisa yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, asante kwa usikilivu. Wapenzi watazamaji, inaonekana kwamba Wakenya tuliweza kuachwa tujitegemee. Hakuna yule ambaye anaweza katutetea hata kipindi ambapo tunanyanyaswa. Ninazungumza nini? Inaonekana kwamba serikali iliweza kutuacha tujitegemee. Hakuna kututetea, hakuna kutufanyia kazi vizuri. Vile vile taasisi ya mahakama, kuna mmoja wa mashabiki zetu ameweza kuniambia kwamba tunasema kwamba taasisi ya mahakama. Taasisi ya mahakama nayo inaonekana kwamba imeweza kuingiliwa na serikali, nayo haiwezi kawatetea wananchi. Hata kipindi ambapo tunanyanyaswa haiwezi kawatetea wananchi. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Mahakama ya upeo, nikimaanisha mahakama ya juu Supreme Court, mnamo siku ya Jumanne tarehe 29 Oktoba mwaka 2024 imeweza kutoa hukumu kwamba mswada wa bajeti wa mwaka 2023/24 ambao ulikuwa umetangazwa na mahakama ya rufaa kwamba uliweza kuvunja katiba, mswada huo sasa hivi mahakama ya juu Supreme Court imeweza kutangaza kwamba huo mswada wa 2023-2024 uliweza kuundwa kikatiba. Hey! Hey! Yawa. Serikali inatunyanyasa, tukikimbilia mahakamani tukihitaji usaidizi kutoka pale, mahakama nayo inatugeuka. Ni nani ambaye atatutetea? It seems that William Ruto invested a lot in Supreme Court, kwa sababu kesi yoyote ile ya kupingana na serikali ikifika tu hivi kwenye Supreme Court inapitishwa, inapitishwa tu. I'm even sympathizing with Rigathi Gachagua. Juzi niliona William Ruto akisema kwamba High Court or Court of Appeal haipaswi kusikiliza kesi ya Rigathi Gachagua, na badala yake hiyo kesi iondolewe hapo mara moja, ipewe mtu ambaye anaitwa Martha Koome aisikilize. Yaweze ikawa kwamba William Ruto aliweza kuinvest mahakamani sana. Mbona anataka kesi ya Rigathi Gachagua iweze kutoka High Court or Court of Appeal iende upande wa mahakama ya upeo Supreme Court? Kwa sababu hakuna kesi yoyote ya kupinga serikali imewahi fika Supreme Court na ikakataliwa, ama Supreme Court ikasema kwamba serikali iliweza kuvunja sheria. Sijawahi ona kama kipindi cha Uhuru Kenyatta tuliweza kuona Supreme Court ilitangaza BBI unconstitutional. It seems that William Ruto captured the judiciary long time ago. Ni kitu gani ambacho ninazungumza, ladies and gentlemen? Ninasema hivi: the Supreme Court of Kenya on Tuesday overturned the Court of Appeal's judgment on the 2023 Finance Bill, terming it unconstitutional. Terming it constitutional. The lower court had ruled that the Finance Act 2023 was unconstitutional after the shelving of the 2024 version. Petitioners argued that the public participation was not lawfully conducted, and as such, the piece of legislation was null and void. The Supreme Court, however, ruled that the public participation in the Finance Bill 2023-2024 was lawfully conducted. The consolidated appeal concerned the legislative processes leading to the enactment of the Finance Bill upon receiving presidential assent on June 2023, 26, 2023. The Supreme Court, in its verdict, however, upheld the two findings issued by the Court of Appeal. We uphold the question relating to Section 84, Affordable Housing Levy, introduced by Finance Bill Act 2023 before the Court of Appeal was moved, the Supreme Court ruled. So, unasikia wapenzi watazamaji, mswada wa bajeti wa 2023-2024 uliweza kuchukuliwa mahakamani na mawakili kama vile ama na watetezi wa haki za kibinadamu kama vile akina Okiya Omtatah, wakisema kwamba William Ruto katika mswada wake wa kwanza wa mwaka 2023-24 uliweza kuongezea wananchi ushuru. Kwa hivyo basi ule mswada unafaa kuondolewa na Wakenya wasije wakatozwa ushuru mkubwa. High Court ikatangaza kwamba the Finance Bill 2023-2024 ilikuwa unconstitutional. Court of Appeal vile vile ikatangaza kwamba it was unconstitutional. Imefika Supreme Court imetangazwa kwamba it was constitutional ama iliweza kuundwa kwa njia ambazo zinafuata katiba. Is Martha Koome corrupt? Kuna maswali ambayo hata mimi nimeanza kujiuliza. Mbona serikali iliweza kupigania ili mswada wa bajeti wa mwaka 2023-24 uweze kurejeshwa? Sote tunakumbuka kwamba mswada wa mwaka 2024-25 wa bajeti uliweza kutupiliwa mbali na Wakenya. Kwa hivyo basi Kenya ililazimika kutegemea mswada wa bajeti wa mwaka 2023-24. Na ule mswada wa mwaka 2023-24 ukatangazwa kwamba it is null and void unconstitutional. Ikabidi serikali ianze kutumia mswada wa bajeti wa mwaka 2021-22. Na kitu ambacho kilifanya Okiya Omtatah na wenzake kuenda kupingana na mswada wa bajeti wa 2023-2024, sote tunajua kwamba William Ruto aliweza kuleta housing levy, aliweza kuongeza ushuru mwingi pale ndani without public participation. Aliweza kuleta kitu ambacho kinaitwa VAT, value added tax, kutoka 8% to 16 without public participation. Mambo kama hayo ndiyo yaliweza kufanya High Court na Court of Appeal kusema kwamba serikali iliweza kupitisha ule mswada wa bajeti bila ya kuweza kuwashirikisha wananchi. Lakini huo mswada wa bajeti umefika upande wa High Court, yani upande wa Supreme Court. Martha Koome amesema kwamba uliweza kuundwa vizuri, yani ameupitisha. Martha Koome amekuwa Raila Odinga wa kusafisha serikali ama vipi? Sote tunajua kwamba Raila Odinga ni mtu wa kusafisha serikali. Martha Koome amekuwa Raila Odinga wa kusafisha serikali kwa sababu Wakenya walikuwa wanategemea sana kuweza kuona Supreme Court angalau kutupilia mbali ule mswada, kwa sababu serikali haikukusanya maoni kuhusiana na huo mswada wa bajeti wa 2023-2024 kuongeza ushuru. Sasa Martha Koome ameweza kupitisha. Wakenya wataenda kuteseka kulipa ushuru mkubwa. Wakenya wataenda kuteseka kulipa kujenga nyumba ambazo hawatakuja kuishi. Is Martha Koome corrupt sometimes? Mimi naona hata hii kesi ya Rigathi Gachagua, huenda Gachagua akaweza kushinda High Court, ashinde Court of Appeal, ikifika Supreme Court Martha Koome atetee William Ruto. Eh? Kuna mtu mwenye atatupea haki kweli? Executive wakiongozwa na William Ruto hawawezi wakawatetea wananchi, they are corrupt. Tukiingia judiciary nayo ndio imekuwa captured na William Ruto, haiwezi kumtetea mwananchi wa kawaida. Tukiingia legislative parliament Ndio hii inapitisha miswada ya kuwakandamiza wananchi. Ni nani ambaye atatutetea? Ladies and gentlemen, ni nani atatutetea? Niko na jibu. Huyu Martha Koome si ule Martha Koome wa kipindi cha Uhuru Kenyatta. Kipindi cha Uhuru Kenyatta Martha Koome alikuwa anatupilia mbali huduma namba. Martha Koome alikuwa anatupilia mbali BBI akisema kwamba unconstitutional. Sasa hivi ikifika kipindi ambapo anapaswa kuweza kuleta usawa katika taifa letu la Kenya, anaegemea upande wa Ruto. Wacha Martha Koome amalize bwana aende nyumbani. Wacha amalize aende home. Hata William Ruto wacha amalize aende nyumbani hii miaka 5. Kama hauna kitambulisho, kibwagizo changu cha kila siku, kama hauna kitambulisho, kata kitambulisho. Kitambulisho kikikuja, register kama mpiga kura. 2027 tufanye maamuzi. Tutachagua kiongozi lakini tusipigie William Ruto kura. See you in the next video.